Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala atamani al-akmalani ala khairi khalqihi sallallahu alaihi wasallam. Balagha al-ula bikamalihi wa kashafa ad-duja bijamalihi wa azmati jami'i khisalihi fasallu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku ma nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika sala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapatapo kuhusiana waja wa Mwenyezi Mungu jambo lililokuwa bora kuliko hili la ucha Mungu. Pia Mwenyezi Mungu anasema libasu taqwa dhalika khairun, vazi la ucha Mungu hilo ndilo bora kwenu nyinyi. Pia wanachuoni wanatuambia innal mar'a lam yalbas thiyaba min at-tuqa, hakika mtu kama hajavaa vazi la ucha Mungu asha uriyanan walau kana kasian, atakuwa ni mwenye kuishi uchi hata kama tunamuona na anavaa mavazi. Naam, alhamdulillah, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una fadhila nyingi sana. Mtume amezieleza, masahaba jinsi walivyokuwa wamemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao wakazieleza. Lakini wao masahaba radhiallahu anhum kanu yuqaddimuna shahra Ramadhana bi khamsati ashhurin, kutokana na ule umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wao walikuwa wakiukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa miezi mitano. Yani anafanya maandalizi kwa ajili ya Ramadhani miezi mitano. Wa yuakhiruna shahra Ramadhana bi sittati ashhurin, na walikuwa wakiaga au yuwadiuna Ramadhana bi sittati ashhurin, wakiuaga mwezi wa Ramadhani kwa miezi sita. Kwa hiyo wanayafanya yale ambayo waliojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa miezi sita, wakati wanaisubiria Ramadhani nyingine. Kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema as-sawmu junna, saumu ni ngome. Mara nyingi tunafahamu kwamba ngome zinawahifadhi watu au zinahifadhi vitu ambavyo ni nadra sana kwa vitu vingine ambavyo vimewekwa kwa ajili ya tahadhari kuweza kufika kwenye ile ngome. Kwa hiyo unapokuwa umefunga, basi kwa maelezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni junna, ni ngome. Kwa hiyo itakukinga wewe na kule kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, na utajitahidi kuweza kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu, kutokana na yale matukufu yake aliyokuwa ameyaweka, na kwa sababu pia ametuambia katika Qur'ani, wama arsalna, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi, hakika tumekuteremshia wewe hii Qur'ani ili uwabainishie watu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitubainishia hii Qur'ani na akatuambia katika mwezi huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameigawa katika mafungu matatu. Kuna kumi la kwanza Mwenyezi Mungu akaliita kumi la rahma, kwa sababu katika rahma mwanadamu au majini ambao wao ndo ni ummatul ijaba, kwa sababu umma umegawanyika katika makundi mawili, kuna ummatul ijaba na ummatu ad-da'wa. Ummatul ijaba ni ule ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa wao kumuitika na kutekeleza mafundisho ya Mwenyezi Mungu na kukatazika na yale makatazo, ambaye ni wanadamu na majini. Sasa hawa wanadamu na majini, Mwenyezi Mungu anasema hawawezi kuingia katika pepo yake isipokuwa ni kwa rehma zake. Kwa ndio maana kumi la kwanza Mwenyezi Mungu akaliweka katika fungu la kwamba ni kumi la rahma, kwamba tunataka rehma zake Mwenyezi Mungu ili aweze kutuingiza katika pepo yake kwa kutumia rehma zake, si kwa matendo ambayo sisi tunayafanya, kwa sababu ni machache, hayakidhi vigezo vya kuweza kupata pepo, isipokuwa kwa sababu rehma zake ameziweka Mwenyezi Mungu katika kule kutekeleza haya maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake. Kumi la pili Mwenyezi Mungu akasema ni kumi la nini? Kumi la maghfira, kusamehewa, kwa sababu Tunahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuipata pepo yake. Na kumi la tatu Mwenyezi Mungu akalisema ni kumi la nini? Kumi la itqu minan nari, kumi la kuachishwa na kumi la kuachwa na moto. Kumi la kuachwa na moto, ambapo ndio makusudio makubwa ya wanadamu na majini ambao wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kule kukingwa na nini? Kukingwa na moto. Na Mwenyezi Mungu akazieleza sifa za mioto yake mingi. Kuna hawia, kuna hamia, sio? Kuna jahannam. Akaeleza sifa za hiyo mioto na akaeleza na yale yenye kupatikana katika moto huo. Lakini katika adhabu kubwa ambayo itakayokuwa inapatikana ndani ya moto ni Mwenyezi Mungu anasema katika Sura An-Nisa ya 52, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kila ule moto unapokuwa unababua zile ngozi za wale watakaokuwa wameingia katika moto wa Jahannam, zikababuka zile ngozi, basi Mwenyezi Mungu anasema tunawabadilishia ngozi nyingine ili waweze kuionja adhabu. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Na sifa ya moto huu wenyewe haujai. Baada ya kwamba wale waliokuwa wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote wataingizwa motoni, bado moto utasema yauma naqulu li jahannam, siku utakaposema moto wa Jahannam, halimtalat, Mwenyezi Mungu atauliza, je, umejaa? Yauma naqulu li jahannam, siku tutakapouliza au tutakapouambia moto wa Jahannam, halimtalat, je, umejaa? Moto utasemaje? Hal min mazid, je, kuna ziada? Hamake hujai, sio? Kwa sababu moto huo waquduha nnasu wal hijara, yani ili kufoka kwake kule kwa mkali kwake, kuni yake ni mawe na watu. Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun, ndani ya moto huo wale watu wenye wale malaika wenye kuwasimamia wale ambao watakaokuwa wameingia motoni, ghiladhun ni wakali, shidadun na wana nguvu. Sawa eh? Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu katika kumi hili atujalie ni miongoni ambao atakayekuwa ameepushwa na moto wa Jahannam. Na kuepushwa kwake ni kukithirisha yale ambayo tuliyafanya katika kumi la kwanza, kumi la pili, ili kumi la tatu ndo tukithirishe zaidi. Sasa min asafi shadid, mwanzo wakati Ramadhani imeingia watu walikuwa wengi sana misikitini wakitafuta rehma. Kumi la pili wakaanza kupungua, hawataki msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Limeingia kumi la itku minan nari, watu kuachwa na moto, watu ndo wamekimbia, maana wanaotaka moto. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ambao ni wachache ambao tunazidisha katika hili kumi la mwisho kuendelea kuwepo msikitini na kutekeleza yale ambayo tulianza nayo ndani ya Ramadhani, tuwe ni miongoni mwa wale kuepushwa na moto. Ndio, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini yake kamili ameiweka katika Qur'an, ambaye ndo kanuni yetu sisi ya maisha yetu. Ameweka katika Qur'ani ambaye ndo kanuni ya maisha yetu sisi, ili uweze kufuzu duniani na uweze kufuzu kesho akhira, ni lazima ushikamane na nini? Na Qur'ani. Kwa sababu hii Qur'ani haipitwi na zama, inazungumzia mambo yaliyopita ambayo laiti kama tungekuwepo sisi wanadamu tusingekuwa na kanuni hii, tusingeweza kuyafahamu. Ndio maana siku moja katika mji wa Maka, baada ya kwamba taarifa zimetoka kwamba kuna mtume amedhihiri katika mji wa Maka, Mayahudi walifunga safari kutoka Filistini wakaja Maka kwa ajili ya kuweza kumhoji huyo mtume ambaye inasemekana ni mtume wa zama za mwisho. Walisema kama atakuwa ni mtume, tuna maswali tutamuuliza. Moja katika swali waliokuwa wamelipanga kwa ajili ya kumuuliza, walipanga kumuuliza kuna mtu anaitwa Dhul Qarnaini. Dhul Qarnaini ni mtu ambaye ameelezwa miaka mingi sana nyuma na wamemsoma katika vitabu vyao wa Mayahudi, lakini walijua kama ataweza kulijibu swali hili basi atakuwa ni mtume wa haki, kama atalishindwa basi sio mtume. Wakafunga msafara ule na yale maswali yao matatu, lakini mahalu shahidi tunataka tuzungumze hili lenye kuzungumzia Qur'ani ambaye yatakallam bil umami as-salifa, inazungumzia umma ambazo zilizokuwa zimepita. Kwa hiyo walipofika Maka, Abu Jahali akawaona, kauliza mna nini nyie? Akamwambia bana, tumesikia kuna mtume amedhihiri. Akamwambia ni muongo huyo, lakini sisi tutafahamu kama ni muongo, tuna maswali tunataka tumuulize. Abu Jahali akataka kufahamu au maswali mnayotaka kumuuliza ni maswali gani. La kwanza akauliza akasema sawa. La pili, la tatu akamwambia sasa la tatu mtamkamata, hawezi kulijibu kwa sababu tunamfahamu, ana miaka kadhaa na hizi ni habari za miaka karibu 5000 iliyopita. Basi wakamuuliza ile maswali la kwanza, la pili, lakini Mwenyezi Mungu anaelezea katika Qur'ani katika Suratul Kahfi, wayasalunaka an dhil qarnaini, wanakuuliza wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na habari za Dhul Qarnaini. Ni nani huyo Dhul Qarnaini? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashushiwa wahai, anasema saatlu alaikum minhu dhikra, nitawasimulieni kuhusiana na habari yake. Kwa hiyo akazieleza habari za Dhul Qarnaini mpaka mwisho. Lakini kwa faida kidogo, Dhul Qarnaini kwa Kiarabu qarnun ni pembe. Mfano kama ile ya ng'ombe, ya mbuzi na nini. Ikiwa moja inaitwa qarnun, pembe. Zikiwa mbili zinaitwa qarnaini. Karnani. Kwa sababu kuna kanuni za kilugha zimetumika, kwa hiyo imekuja qarnaini. Na kwa sababu gani ameitwa Dhul Qarnaini? Wanachuoni wametofautiana tofautiana. Wako wanasema kwamba alikuwa na sehemu za nyama zimeota katika uso wake. Sawa? Kwa ndio maana akaitwa pembe mbili. Wengine wanasema kwamba alikuwa na nywele nyingi sana, kwa alikuwa akizifunga mithili kama ya pembe hivi. Tunaelewana eh? Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu lakini ndo ambayo Ibn Abbas anasema ni kwa sababu alifika waswala ila maghribi shamsi wa matla'i shamsi. Alifika ambapo akakuta eneo jua linapozama na jua linapochomoza. Ndio maana akaitwa Dhul Qarnain. Lakini huyu Dhul Qarnain hili ni jina tu amepewa, nakabu tunasema nickname, jina la utani. Lakini jina lake asili anaitwa Iskandari. Na hii Iskandari kwa tarehe wanavyoeleza baadhi ya wanachuoni wanasema mama yake alikuwa ana tatizo la kutoa harufu, na zinaeleweka kwa wale watu wazima. Alikuwa mama yake ana tatizo la kutoa harufu. Kwa sasa ile harufu ikawa inamkera sana baba yake. Kwa akawa anajitahidi katika kule kutafuta dawa, ndo akapata dawa inatokana na mti unaitwa Muiskandari. Sawa? Kwa alivyompa akapona yule mwanamama. Kwa ile furaha yake akaamua kumuita mwanae Iskandari. Ana maelezo mengi ambayo Mwenyezi Mungu amemueleza. Lakini katika maelezo mmojawapo aliyomueleza baada kwamba amefika matla ya shamsi akafanya aliyofanya, na magharibi shamsi akafanya, lakini alifika akakutana na viumbe wana swali kutana nao ni viumbe ambao wao wanaitwa Yajuja wa Majuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza na Mwenyezi Mungu amewaeleza. Walifika akakuta watu ambao wakamshtakia Dhulqarnaini, wakamwambia inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi, hakika Yajuja na Majuja ni wanafanya ufisadi katika ardhi. Fahal narjalu laka kharajan, je tusikujalie hongo, antaj'ala bainana wa bainahum sadda, ili uweze kuweka baina yetu na baina yao nini ukuta, ili wasiweze kutufanyaje, kutuzuru. Kwa hiyo mtu Dhulqarnaini akasema ma makanni rabbi khairun, kile alichonipa mimi Mwenyezi Mungu ni bora, fa'ainuni biquwa, nyie nijalieni nguvu tu, mimi nitajua nitafanya hivi na hivi na hivi, basi nyie nisaidie nini nguvu zenu. Kwa hiyo akatengeneza ule ukuta ambao uliwazuia wale Yajuja na Majuja kuweza kufanyaje, kuweza kufanya uharibifu kwa wale watu. Kwa hiyo hizo ni Qur'ani inaeleza kuhusiana na habari zilizokuwa zimepita. Tumeelewana eh? Na kwa faida tena nyingine kidogo, hawa Yajuja na Majuja ni viumbe, ni wanadamu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya ile tufani ya Nabii Nuhu, Nabii Nuhu alijaliwa kupata watoto wanne. Wengine wanasema alipatikana watoto watatu. Wa kwanza aliitwa Ham, Asamani Sam, ambaye Usam alizaa ndo anaitwa Abul Arabi wa Turki. Alizaa walipatikana watoto wa Kiarabu wa Turki wal Ajami. Alizaa watoto ambao ni Waarabu, akazaa watoto ambao ni wa Turki wazungu, akazaa watoto wa Kiajemi ambao ni jamii ya Irani na wenzake wakina Kazakistani, Azerbaijani na wengine. Huyu Ham yeye akazaa watoto akazaa jamii ya Wachina. Yafidh akazaa jamii ya Waafrika na jamii ya hao Yajuja wa Majuja. Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaelezea Wayajuja wa Majuja kwamba ni sigharul uyun, wana macho madogo madogo, sawa. Alafu katika nyuso zao wana sura pana, umeelewana eh? Wana macho madogo madogo, wana sura pana. Watu wengi wananasibisha kwamba ni wa China, sawa. Lakini katika sifa nyingine kubwa zaidi, wana masikio makubwa sana. Sikio lake moja analiweka ndo analalia kama tandiko, sikio la pili anajifunikia. Hawa wanaitwa Yajuja wa Majuja. Mtume anasema lau ursilu ila nasi, lau watafunguliwa katika maisha ya watu, la afsadu maaishahum, wataharibu maisha ya watu. Mfano tutoe Nyigo pale ndo mpakani mwa Makambako labda na Mafinga huko. Wakipangana pale wakisema wapite hii kwenda Makambako labda waende Songea, hakuna kinachobaki kuwa hai, kila kitu kinakuwa kiko chini. Naelewana eh? Ndio maana wao walimwambia Dhulqarnaini wale watu, inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi, wanafanya ufisadi katika ardhi. Je, usijalie baina yetu na baina yao kizuizi? Sawa. Kwa hiyo Dhulqarnaini akatengeneza ukuta. Qur'ani imeeleza namna alivyotengeneza huo ukuta. Lakini wanachuoni wametofautiana tofautiana sana kwamba huo ukuta wa Dhulqarnaini umejengewa wapi. Umeelewana eh? Wapo wanasema kwamba ni ile the Great Wall of China, ule ukuta mkubwa wa China ule, kwamba Dhulqarnain ndo aliojenga. Wako wanachuoni wengine wanasema kuna ukuta ambao uko katika nchi ya Irani unaitwa the Snake Wall, umekaa mithili kama ya nyoka nyoka, ameutengeneza. Na ukuta mwingine wanasema ni ukuta ambao upo katika nchi ya Russia, eneo lililojitenga la Kiislamu linaitwa Dagestan. Kuna ukuta unaitwa Derbent aliujenga. Wapo wengine wanasema upo katika nchi ambayo inaitwa Uzbekistani, ambapo ndo al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim ndo walikuwa maisha yao, unaitwa the Iron Gate, upo huko. Lakini Ibn Abbas yeye anasema katika kuitafsiri aya katika hiyo Suratul Kahfi ile Saddaini, saidia kusoma, semaje? Inna yajuja majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharajan ala an tajala. Kuna aya ipo nyuma inazungumzia Saddaini. Kwa hiyo Ibn Abbas wakati anaitafsiri aya anasema huma hiyo Saddaini, hiyo milima miwili ambayo ilikuwa kuna sehemu kuna shimo ambayo ndio Yajuja wa Majuja wanatoka. Kwa hiyo ni milima miwili ambayo alitengeneza akaweka ukuta wa chuma alafu akamwaga shaba. Anasema huma jamalani, ni milima miwili, mimma yali Armenia wa Azerbaijan. Huwa jabalani min biladi Turki, afwan, huwa jabalani min biladi Turki, ni milima miwili ambayo inaelekeana katika ile miji ya wale wa Turki. Turki ni kile kizazi ambacho kilikuwa kikaachwa kwa sababu ile safina ilifika katika maeneo ya, wanasema maeneo ya Uturuki kule, ndio safina liliweka istawat ala aljudi, ilikuwa ni katika nchi ya Uturuki. Sasa kila baba ambaye watoto wake walitokana na labda Waafrika na nini, yule baba aliamua kuondoka, isipokuwa Samu ye, kuna watoto baada ya kuwazaa walibaki katika lile eneo, tunaelewana, wakabaki katika lile eneo. Sasa Ibn Abbas anasema huma jabalani min biladi Turki, ni vilima viwili vyenye kupatikana katika mji wa Waturuki, mimma yali Armenia wa Azerbaijan, katika sehemu ambayo inaelekeana au inakaribiana na nchi ambayo inaitwa Armenia sasa, wa Azerbaijan na nchi inaitwa Azerbaijan. Sasa ukiangalia katika ramani, Azerbaijan na Armenia na sehemu ya Uturuki kuna nchi iko pale inaitwa Georgia. Kuna nchi inaitwa Georgia. Katika ile Georgia kuna sehemu inaitwa Dario Pass. Zamani walikuwa watu wa zamani walikuwa misafara yao wakisafiri, si kwamba wanazunguka hivi, ni kutokana na ramani fulani unapita. Sasa ilikuwa kutoka katika sehemu ambaye alikuwa ametoka Dhulkarnaini kwa ajili ya kwenda katika sehemu ambayo alikuwa anataka kutaka, maelezo yake ni marefu. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Dario Pass ambayo ni lazima upite hapo. Kwa hiyo katika sehemu hiyo wengi wanachuoni ikiwemo Ibn Abbas anaelezea kwamba Yajuja wa Majuja walifungiwa hapo, lakini wallahu alam. Hiyo ni Qur'ani ikielezea mambo yaliyopita miaka 5000 kabla ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama hakuja. Tunaelewana eh? Huo ni uchache kielezea Qur'ani katika matukufu yake. Inaelezea mambo ya sasa. Qur'an Karim inaelezea mambo ya sasa, ni mengi sana katika kueleza. Moja wapo ni kuhusiana na kwamba mtoto anavyozaliwa, kutoka anavyokuwa, tone la manii, anakuja tone la damu, anakuja nyama, anakuja mifupa, mpaka anapuliziwa roho. Wataalamu wa kisasa wanaelezea na wanaelezea kuhusiana na wengi katika jamii ya wazungu wamesilimu kupitia aya hii ikielezea kuhusiana na namna zile steps anazopitia mwanadamu katika kule kuzaliwa. Qur'ani inaelezea zama zinazokuja. Kwa hiyo Qur'ani ni kanuni yetu sisi. Ndio maana hata sisi tukisema kwamba saizi sisi katiba mathalan ya Tanzania hatuhitaji kuifuata. Sisi tuna katiba yetu ya kutuongoza kwenye maisha yetu ila qiyami saa. Sisi tunafahamu, tunasoma katika Qur'ani kwamba Nabiullahi Isa hakufa, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha, wama qataluhu wama salabuhu wama salabuhu wama qataluhu yaqini walakin shubbiha dhalik. Hawakumsulubisha wala hawakumua, lakini walifananishiwa. Wakaenda wakamsulubisha mtu mwingine, wakamuua mtu mwingine. Qur'ani inaeleza, sio eh? Lakini tunaambua atakuja baadaye, atakuja kupambana na Masihi Dajjali akiwa na al-Imamu Mahdi. Sawa eh? Imamu Mahdi mnamfahamu? Mnamfahamu eh? Imamu Mahdi ni mmoja katika kizazi cha Mtume. Tarehe inaonyesha kwamba alishawahi kupotea enzi ya zama Mtume, alipotea alafu akarudi, alafu akapotea mpaka leo. Sawa eh? Lakini ni imamu ambaye atakayekuja na atakayekuja kupambana na Masihi Dajjal wakati huo wa Isa ibn Maryam atakapokuwa amefanyaje? Amekuja. Inaelezea maisha hayo. Lakini Isa alayhi salamu atakapokuja baadaye hatatumia kanuni yake, atatumia kanuni hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ni matukufu ya Qur'an. Kwa hiyo tujihimize zaidi katika kule kusoma Qur'ani, tukiacha mwezi huu hata miezi inayokuja baadaye, miezi ya kula mchana, tujitahidi sana kwenye kusoma Qur'ani angalau kwa siku juzu moja. Lakini kama uwezi, ndio mwanzo unaanza, angalau kila siku jitahidi usome hata aya tatu, kila siku aya tatu. Kwa mwezi umesoma aya ngapi?
Aya ngapi? Aya 90. Aya 90 mara mwaka una aya ngapi? Kila siku aya 3 umemaliza. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie. Hata sio kwa kuhifadhi, lakini hata kwa kuangalia. Kwa nadhani muda umekimbia. Kwa hapa tuishie, inshallah kesho tutaendelea. Tutazungumzia kesho zakatul fitri na inalazimu kwa nani zakatul fitri inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu, tunashukuru kwa darasa nzuri, japo malengo ilikuwa tufikie zakatul fitri na umetuahidi kesho tutaendelea inshallah. Mimi swali langu nipo kwa hawa Maajuja wa Maajuja. Tumeshaambiwa ni kizazi miongoni mwa watoto wale wa Nabii Nuhu. Miongoni mwao wapo Waislamu ambao wanatekeleza ibada na tutakuwa nao peponi.
Naam, swali. Anauliza kwamba awe Yajuja na Majuja wapo miongoni mwao watakayekuwa ambao ni Waislamu na wanatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibu ni hapana. Kwa sababu hawa jamii yao nzima walikiri, walikengeuka, ikiwa ni mtihani tu kwa Mwenyezi Mungu kwa sisi waja wake. Ndio maana ukiangalia katika hii aya, inna yajuja wa majuja ni ismu nakara, wan nakara kullu ismin sha'i' fi jinsihi la yahtasu wahidun duna akhar, ni jina lenye kuenea, kila ambacho kinachopatikana katika jina hilo hakihusishi kimoja kukitofautisha na kingine. Kwa kama walielezwa kwamba ni waharibifu, basi walikuwa ni waharibifu wote. Ingekuja labda innal yajuja wal innal ajuja wal majuja hivyo kwa alif na lam, ingekuwa hii alif na lam labda ya kuhusisha, lakini imezungumzia wote.
Tuombee dua inshallah. Karibu kwa dua sasa.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin. Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Vyasili. Taqwa Media Makambako.